Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tuko Maka kwenye jia hili la Masfali. Hebu jionee ile ushawishike na umuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala iweko siku na wewe akuwafikishe kuja kuhiji. Hao nawaona hapo ni baadhi ya mahujaji ambao hivi sasa wanarudi kidogo kwenye mahoteli yao baada ya kuswali sala ya Isha muda huu kwa ajili ya mapumziko. Ndugu Muislamu, kwa nini kama una akili ya kikweli kweli usishawishike? Na vipi ujisikie raha kulala, kunywa, kuzungumza wakati ambapo una uwezo wa kuja kutekeleza ibada hii ya hija, lakini unashindwa kwa sababu ya mahesabu kwa maisha haya machache ya kidunia? Tunawanasihi ndugu Waislamu wale ambao Mungu atakuwa amewapa uwezo waharakishe juu ya kuja kuitekeleza ibada hii ya hija, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba badiru ila alhaji, harakisheni sana kwenda kuhiji, fa inna ahadakum la yadri madha yaridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu yoyote hajui ni kipi kitamtokezea. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ayuha nnasu inna Allaha qad faradha alaykum alhajja, hakika Mwenyezi Mungu hakika amefaradhisha juu yenu nyinyi hija, fahajju, nendeni mkahiji. Kwa hiyo watukufu Waislamu, video yetu hii tunaituma kwenu ili na nyinyi mlioko huko duniani nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania na wale wa Zanzibari visiwani, ili muweze kuona ni kipi kinaendelea ndani ya muda huu ambapo mahujaji kila mmoja anakimbilia apumzike ili saa 7 saa 8 za usiku aweze kurejea tena msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya hija. Hao waonao, angalia vizuri, kisha angalia vizuri, kisha angalia vizuri. Wapo wanaume kama wewe, wako wanawake kama wewe, wako wagonjwa kuliko wewe, wako wazima kama wewe. Kwa nini usishawishike ndugu Muislamu na wewe kuja kutekeleza ibada hii ya hija? Na hii pia inatupa mazingatio kwamba kufufuliwa kuko, na hakuna shughuli yote duniani ambayo inawakusanya watu wengi mfano huu kwa wakati mmoja kuliko ibada ya hija. Mweusi, mwekundu, mnene, mwembamba wapo hapa kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii, na wengi wao hawa ukiangalia basi uwezo wao ni mdogo kuliko wa kwako, bali Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewaita kupitia ulimi wa Nabii Ibrahima na wakaitika. Kwa hiyo wao ni wageni wa Mungu, watakuwa wanamuomba na Mungu anawapa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumependa kuirusha video hii kwenu ili na nyinyi muone nini kinaendelea. Muendelee kutuombea dua nyingi za kheri, na sisi tutaombeeni dua kwa kila tunapoomba dua, ili sote kwa pamoja Allahu Subhanahu wa Ta'ala tuingize ndani ya pepo zake zenye neema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.